Jana tulikuwa tunatarajiwa kuwa na Mheshimiwa Lema, God bless Lema, kwa bahati mbaya akapata udhuru, hakuwepo.
Ndio. Mm.
Lakini jana hiyo tukapata nafasi pia ya kuweza kumpata mmoja kati ya wajumbe wa kamati kuu Chadema kuweza kuwa naye hapa.
Mm. Ndio.
Aliconfirm mwenyewe jana, kabidi tuitumie vizuri confirmation yake kwa kile ambacho alichokuwa amekipost kwenye Twitter. Kwa hiyo maana yake kile ambacho umekiona siku ya jana ndicho ambacho utakachokisikia siku ya leo. Kama ulikuwa umepita kwenye post zetu mbalimbali, tupo na Mheshimiwa John Heche, mjumbe wa kamati kuu ya Chadema, aliyewahi pia kuwa mbunge wa Tarime. Pia yeah, of course amewakilisha wananchi katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Demokrasia Chadema.
Na jana tulikuwa na mengi sana hapa ya kuzungumza kuhusiana na masuala ya uwakilishi katika ngazi zote.
Ndio.
Najua leo tutauendeleza pia huo mjadala wetu.
Good morning, Masoud. How are you?
Ni migudaya.
Uko sawa?
Alikuwa anaweka sawa Tarime vijijini.
Tarime vijijini. Tuko naye hapa Mike.
Yes.
Karibu sana mheshimiwa.
Karibu sana mheshimiwa, sogea kwa hivi.
Habari za asubuhi.
Salama.
Tumefurahi kukuona.
Asante.
Mambo ni mambo.
Mambo yapo.
John Heche ni nani?
Ah, ndio mimi.
Niko hapa. Mwambie niko hapa.
Niko hapa.
Mtata, mkorofi.
No, ni watu wana uhuru wa kukuona wanavyokuona wao, sio?
Mm.
Unajua kuna binadamu watakuona katika sura tofauti na wewe unavyojiona, kuna mwingine naye atakavyokuona tofauti, na kuna ule uhalisia sasa.
Mm.
Yani binadamu ana sura tatu, unavyojiona wewe sivyo anavyokuona Caesar hapa, lazima itakuwa tofauti kabisa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Lakini kuna ile unavyojiona wewe mwenyewe.
Wewe unajionaje?
mimi niko sawa,
Ile ya tatu.
Mm.
niko vizuri. Ila unajua tumejenga jamii ya watu ambao wana, of course mimi siwezi kusema kwamba labda ni mimi ni mkweli sana, lakini jamii yetu ina watu wengi waongo, watu wasiopenda kusema ukweli, wasengenyaji, wanafiki wengi kwenye jamii.
Mm.
Unakaa na watu hata kwenye kazi, bungeni pale, mtu anachosema mkiwa kwenye chai tofauti na anachoenda kusema bungeni ndani. Kwa wale watu ambao tunasema yale mambo jinsi yalivyo, mara nyingi watu wanatuita wakorofi.
Mm.
Kuna
Mnaonekana wakorofi.
Wanakuona mkorofi kwa sababu wanataka udance kwenye tune yao wanayopenda.
Mm. Mm.
Hiyo unayoizungumza ni hali ya mwisho. Mwanzo wake upo. Mwanzo wake ni nini? Kwa nini watu unadhani wanakuwa ni waongo? Kwa sababu nadhani huishi tu kusema wabunge, lakini unaizungumzia jamii manake kwa kiasi kikubwa.
Yes.
Ni kwa sababu gani unahisi?
Viongozi wana influence kubwa sana kujenga jamii. Familia ina influence kubwa sana kujenga jamii. Ndio maana ukisoma katiba yetu, kwa mfano sisi Chadema tunasema msingi wa kujenga nchi nzuri, taifa zuri ni family. Kwa hiyo sisi tunaangalia family zaidi, kwamba tutajenga kizazi kuanzia kwenye level ya familia. Viongozi wana influence kubwa sana kwa jamii wanayoiongoza, kwa sababu viongozi wanasikika kwenye radio kama hivi muda wote, watu wanamsikia rais, wanamsikia waziri mkuu, wanasikia wabunge, TV na nini. Kwa hiyo vile vitu wanavyoviona kila siku, maisha ya wale watu yana influence familia. Kwa hiyo ndio maana nimezungumzia kuhusu uongozi kama chimbuko la family na chimbuko la nchi. Nchi inaweza kusimama au kuanguka kutokana na aina ya uongozi, au hata biashara, familia. Uongozi ukifeli au ukayumba, familia lazima isheke. Kwa hiyo ndio maana nimesema tuna tatizo kubwa sana linalosababishwa na uongozi linashuka mpaka kwenye jamii yetu. Kwa hiyo tumetengeneza jamii sasa hivi kwa mfano ya kizazi ambacho mimi nakasirika sana, kizazi ambacho watu wanaweza kuficha ukweli au kujipendekeza, na imekuwa na nguvu sana. Nataka nikupe kisa kimoja. Tulipokuwa bungeni tulikuwa na mjadala mkubwa sana kuhusu korosho. Zao la korosho kuna kipindi lilikuwa liko chini, lakini baadaye likazalisha fedha nyingi sana za kigeni. Sasa ili kukuza zao lile la korosho, bungeni wakaleta sheria ambayo ilitunga kitu kinaitwa export levy. Kwa kila kilo ambayo tulikuwa tunasafirisha nje ya nchi, ilikuwa inakatwa fedha fulani kama levy, ushuru wa Usafirishaji wa nje wa korosho iliyokwenda nje.
Mm.
Ili zile fedha ziende kwenye utafiti wa kupata mbegu nzuri pale chuo cha Naliendele, upeleke salfa.
Mm.
Salfa ni yale madawa wanayotumia kupigia korosho, mbolea na tuseme zile nini wanaita ayo hivyo nani za korosho, za uzalishaji wa korosho, magunia na kila kitu kwa muda, kwa sababu kuna kipindi serikali kuu inatuma salfa, watu wanavuna ndio unawapelekea salfa, kwa hiyo haina maana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akasema tuwe na export levy ambayo fedha zitakuwa ring fenced, zitatengenezewa sheria, haziwezi kuchukuliwa, ziwe pale.
Mm.
Kwa hiyo kama ni mwezi wa tatu, mwezi wa tatu exactly tupeleke hizi mbolea, tupeleke salfa, tupeleke magunia.
Mm.
Kwa hiyo tukazalisha mwaka uliofuata uzalishaji ukawa mkubwa sana, ukawa tani 290,000.
Mhm.
Kwa zikapatikana karibia bilioni 300.
Mhm.
Zile fedha aliyokuwa kiongozi wakati ule akazichungulia, akaona hizi hela mimi naweza kupeleka sehemu nyingine yeye anavyoona.
Mm.
Sasa bungeni ukaja mjadala, hizi fedha ziko ring fenced, ni fedha za korosho. Mimi nazichukua. Ikawa mjadala mkubwa sana bungeni, hizo fedha zikachukuliwa kwangu. Sasa kuna mbunge mmoja alisupport ile move. Kesho yake akateuliwa kuwa naibu waziri. Na jamaa akamwambia, bana wewe nimekuteua kwa sababu ulikuwa unatetea, ulikuwa unanitetea mimi nichukue zile fedha. Sio kwamba yule mbunge hata alikuwa anavunja sheria, anavunja utaratibu tuliojiwekea. Sasa baada ya pale, kila mtu akagundua kumbe ukijipendekeza kwa bosi unaweza ukapata vyeo.
Natoboa.
Mm.
Na of course watu wengi sana walipata vyeo na wanaendelea kupata kwa kumsema mtu vizuri. Sasa ile inaharibu fabric ya society. Tunatengeneza society ambayo inahisi kwamba huteuliwi kwa sababu ya uwezo ulionao, huteuliwi kwa sababu wewe umesoma vizuri, wewe ni mwadilifu, unateuliwa kwa sababu unajisifu na watu unamsifu kiongozi mwenye mamlaka ya kuteua.
Mm. Mm.
Na hicho kitu lazima tukipige vita kwa sababu tutaharibu nchi vibaya sana.
Huyu anaitwa John Heche, ni mjumbe wa kamati kuu ya CHADEMA. Tuko naye hapa. Namba yetu ya simu ni 0759 956 840. Tuma message, unaweza ukatuma voice note, lakini pia unaweza ukapiga hiyo simu 0759 956 840. Sasa usisahau leo ni siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo tunawatakia mfungo mwema Waislamu wote kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Kabisa.
Najua tunaenda sambamba na wenzetu wa dini ya Kikristo kwa sababu Kwaresma bado inaendelea.
Kwaresma bado inaendelea.
Good morning, hii ni PowerBreakfast, naitwa Feti, yupo Masud Kipanya KP pamoja na Caesar. Good morning once again.
Power.
Mheshimiwa Heche, kwa namna ulivyoielezea jamii na namna tunavyojiona, siuoni mwanga, naona kiza zaidi, kwa sababu ukiangalia maanake wanasema essence of life, yani mantiki ya maisha ni mtu kupata, si ndio? Kuchuma. Na akiweza kupata njia nyepesi ya kuchuma maanake kamaliza. Kwa hiyo sioni mwanga kwa namna ambavyo unaelezea. Unaona tunakwenda wapi? Kwa maanake unapozungumzia jamii ambayo imejengwa kwa uongo, maanake mtu yote anaweza akawa mtu yoyote akifanya vitu vyepesi. Unatuona wapi na dawa ni nini? Kwa sababu hawa viongozi wanatokamana na hii jamii.
Na jamii. Ni hatari. Ni kwanza tuna mambo mengi ambayo yanatupelekea kufika huko. Aina ya elimu yenyewe ndio maana ni muhimu sana, na hili sio kwa ajili ya kwamba CHADEMA au CCM au nini, nchi yetu.
Mm.
Ni muhimu sana tufike sehemu kwanza tubadili. Mimi naamini kabisa kwamba mambo yatabadilika sana tukibadili uongozi tulionao, na sio kwamba hata CHADEMA wakiingia kwenye power ya nchi hii, kama hawatasimamiwa na wananchi, bado wanaweza kujikuta nao wameleta matatizo, na wao wakifanya hivyo waondolewe. Tukiondoa hiyo monopoly ya watu kucontrol nchi, kuwa na mamlaka makubwa, kutokuhojiwa, ni sehemu ya kwanza ya kuondoa hicho kitu nilichokisema. Kwa sababu kwa mfano tuna watu wengi ambao wanataka kupata vitu kwa njia rahisi kwa sababu ya aina ya elimu. Unajua binadamu unaweza ukaangalia kitu kama ndege au redio hii tunazungumza hapa, Watu wanatusikia kule kwetu Tarime, wanatusikia Marekani, wapi wapi. This is out of imagination ya binadamu. Binadamu ni very special. Ameumbwa na Mungu kwa aina ya kipekee sana. Ndio maana binadamu ameumba ndege, ametengeneza gari. Ni kitu ambacho ukiendesha usipofikiria vizuri unaweza ukafikiria ni kitu rahisi.
Ukakichukulia poa.
Hakikuwepo. Ni mtu alikaa kwa imagination yake na nini. Kwa kama tunawapa watu wetu elimu bora, watu wetu wanaweza kufanya kitu chochote. Wanaweza kuwa, yani unaweza kumkuta mtoto kutoka Tarime akaja akawa ndio mvumbuzi wa kitu kikubwa sana duniani, au mtoto kutoka kijiji chochote katika nchi hii, kama wanapewa elimu. Elimu yetu imetufikisha hapo, inatengeneza jamii ya watu wasiojiamini, watu wanaojipendekeza, machawa. Angalia wewe mijadala inayoendelea kwenye vyuo vikuu vya kwetu. Huko nyuma, angalia chuo kikuu kwa mfano cha Dar es Salaam, aina ya mijadala iliyokuwa inaendelea. Leo unakuta hata masuala ya uchumi hayajadiliwi tena kwenye vyuo vikuu, na tuna maprofesa wa uchumi. Nchi inayumba, lakini watu wa kutoa guidance, wasomi ambao wanaona tunaenda kwenye matatizo, wananyamaza kwa sababu wanajua mimi nikiongea naweza nisipate teuzi. Kuna msomi mkubwa alitoka chuo kikuu cha Dar es Salaam, alikuwa anazungumza vizuri kuhusu katiba, kuhusu sheria, kuhusu nini. Akaja bungeni akawa anamuita mtu Mungu, anasema yeye ametolewa jalalani. Kwa hiyo hii jamii ambayo tunahitaji kuitengeneza, tusipopiga vita huu uchawa, tusipopiga vita masuala ya kujipendekeza, tusipoteua watu based on merit, tutengeneze meritocracy society. Wewe Siza ukae hapa kwa sababu una uwezo, sio kwa sababu wewe ni mtoto wa mjomba. Mimi nikae kwenye nafasi kwa sababu nimeonesha capacity ya kukaa pale na kudeliver. Kwa sababu ukiangalia hata makampuni binafsi, kwani vitu vya serikali vinafeli? Angalia leo CRDB, angalia nini, kwa nini wao wanafanikiwa? Kwa sababu Sekta binafsi usipo deliver na kuondoa,
Sekta binafsi.
Umeondoka.
umeondoka. Lakini serikalini mtu anaenda asubuhi mpaka usiku, anaweza asifanye kazi kabisa. Kwa tuna matatizo ambayo yameleta kujipendekeza, kuteuana, kupeana nafasi kwa sababu ya nani, na watu wanaona mimi kumbe nikijipendekeza natoboa.
Natoboa.
Sasa hivi vitu lazima tuvipige vita kwa kweli.
Sasa najua una maswali mengi. Naomba nichomeke hili kwanza kabla, alafu utaendelea.
Nayo mengi mengi tu ya kutosha.
Umetaja elimu, aina yetu ya elimu, unataja namna ambavyo binadamu anavyoweza kukaa na kufikiria, alivyoweza kukaa akafikiria mpaka leo tuko hapa, tuna simu ya mkononi, tuna redio. Nilikuwa naangalia program moja nikaona Marekani pia wanalalamika kuhusu elimu. Yani hiki ambacho tunakizungumza huku, mfumo huu wa watu wanaozaliwa leo, wanaotoka leo kutoka kwenye mifumo ya elimu zetu, wanakuja kama wametayarishwa kuwa wafanyakazi. Yani amekuwa programmed kwamba ukifika utatoa hiki, utafanya hiki, utafanya hiki. Yani wafikiriaji naiona nikiwaona wale Marekani wanalalamika, naona kama labda utanisaisha, naona kama dunia yote sasa hivi yani kama tumeshachelewa, kwa sababu wenzetu walioitumia hiyo fursa ya kuwatumia wafikiriaji na kuwa promote wafikiriaji, alafu wakaziendeleza nchi zao, wakatengeneza misingi yao, wamemaliza. Sasa hivi kuna kizazi ambacho kinatumia na kuendeleza tu yale ambayo wameyakuta. Kwa msingi huu maanake naiogopa Afrika, kwa sababu hiki tunachokilalamikia hapa, hata Marekani ambako pengine ndio tunaitazama watu wanalalamika, hata Europe watu wanalalamika kuhusiana na mfumo wa elimu, namna ambavyo hauzalishi wafikiriaji, unazalisha wafanyakazi wale ambao watakwenda kuingia sehemu na kufanya kazi zile ambazo wanazikuta. Lakini kwa wenzetu kule athari hawawezi kuiona sana, kwa sababu wafikiriaji walishafikiria, wakatengeneza mifumo na miundo na mambo yao yanakwenda.
Ni kwamba unajua kuna kitu fulani ambacho watu huwa wanakosea. Sisi wote nafikiri tumesafiri, na tunapozungumza na jamii ya sehemu kubwa ambayo labda kwa bahati au ile hawajapata kusafiri na kuwa na exposure kubwa kama tulionayo, lazima tufafanue vizuri. Iko hivi, jambo tatizo likitokea Marekani huwezi kulilinganisha na kwetu huku, kwa sababu kwa wao kule Kitu wanachoona ni tatizo, sisi kwetu huku ni mafanikio makubwa. Yani tatizo kwao ni mafanikio, kwa sababu ni watu ambao wako, tuseme wazungu, hawataki, wanapenda kuwa perfect. Mimi ni wakati fulani nikiwa mwenyekiti wa vijana nilienda Ujerumani, tukabahatika kukutana na chancellor wa Ujerumani wakati ule, yule mama Angela Merkel, akasema sisi Wajerumani tunafanya kitu kwa 100%, sio 99.9%, no, 100%. Yani kitu hata kama kimekosewa 1% kwao ni tatizo. Lakini mimi nimewahi kukaa sehemu fulani hapa hospitali, mtu jamaa amempigia daktari anataka kufanya upasuaji, amempigia jamaa, mimi nipo nimesikia, akamuuliza bana, ulipaswa kunifanyia ultrasound unitumie ili nione lile tatizo la yule mgonjwa nimfanyie operation. Akaambia unajua bana, mimi nina matatizo. Kwenye simu jamaa aliweka loudspeaker hivi, mimi nipo. Unajua tatizo la yule jamaa bana, mimi nina shida nyumbani kwangu, mke wangu ameleta matatizo, kwa hiyo nimeondoka, sikufanya ultrasound, wewe piga kibingwa tu.
Ule msingi Mheshimiwa Heche,
Piga kibingwa, maisha
Ya mtu.
ya mtu
Nataka tukirudi tuambie ule msingi ulioona Ujerumani umetengenezwa na nani?
Na wao wenyewe.
Lini na watu wameanzia wapi?
Yani wameanzia wapi? Starting point ni ipi?
Yes.
Tumekuverify Shinyanga 87.5 Shy Town, burudani kutoka mawinguni non-stop. Asante Freddy Boy 360, Abdulatif Omari, Mwananchi TZ na Rama Msukuma.
All day, every day, can't be stopped, stop, stop.
Hii ya wachache wewe. Clouds 24. Tumekuverify.
Kila baada ya dakika moja tu kuna stori zaidi ya 200 zinazoanza, lakini leo tutaisikiliza stori moja tu, stori ya Jackie. Stori yake ilianza masaa machache tu yaliyopita, lakini fursa zilizopo mbeleni ni nyingi na kubwa sana. Anaachishwa ziwa, anaanza kutembea, kutokupenda baadhi ya vitu, uoga wa vitu ikiwemo wadudu, siku yake ya kwanza shuleni, mahafali yake, maamuzi ya kuhamia mjini kutafuta maisha, kupata mchumba, anavyoanza kujitambua na kupenda zaidi vyakula na matunda ya aina fulani, atakapopangisha nyumba chumba kimoja na sebule, kupandishwa cheo, pale atakapofanikisha dili kubwa, kupata watoto, hatimaye wajukuu, na kila kitu kitakachompa furaha na huzuni hapo katikati. Vitu vyote vya kutarajia. Na kama stori hii ya Jackie, benki ya Absa Tanzania tunaamini stori yako ni kubwa na yenye maana, na tungependa kukukaribisha kuandika stori hii nasi. Stori yako ina thamani. Absa Bank.
Furahia ukipendacho kijijini au mjini, burudani, tamthilia kali, michezo, zaga zote ndani, zote ndani.
Star Time, burudani zote ndani, kimataifa, Bundesliga, Saudi Pro League, Coppa Italia live kupitia channel za michezo Star Time. Hapa nyumbani NBC Championship League zote ndani kupitia TV3, bila kusahau NBA na NFL zote ndani ya SVN Channel. Hatujawasahau watoto, katuni za kuelimisha kupitia Boing Channel, Toonami na ST Kids Channel. Lipia kifurushi cha siku, wiki au mwezi kwa mtumiaji wa dekoda ya antena au mtumiaji wa dish. Jiunge dekoda ya antena pekee kwa shilingi 25,000 huku ukilipia kifurushi cha mambo cha shilingi 17,000 au dish full set kwa shilingi 56,000 huku ukilipia kifurushi cha smart cha shilingi 23,000.
Ule mchakato wa kukamilisha kitabu cha tatu chenye kurasa 365 umewadia. Ni kurasa zilizosheheni mafanikio ya awamu ya sita ya serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kila ukurasa umepata blue tiki moja baada ya nyingine. Kurasa 365 za mama Volume 3 zitakuwa verified kuanzia March 13 hadi tarehe 19 jijini Dar es Salaam. Kaa tayari kuziperuzi kuanzia ukurasa wa afya, elimu, nishati, kilimo, utalii na nyinginezo. Zitakuwa live kupitia Clouds TV na mitandao yetu ya kijamii. Dr. Samia Suluhu Hassan ameandika kurasa nyingi kwa muda mfupi. Karibu tuzisome.
Kaka Kuona Part 2 imeiverify
Tanga Water Green Bond, wekeza kwa maendeleo ya jamii nzima.
pamoja na
Stori yako ina thamani. Absa Bank.
Clouds 24 tumekuverify.
Tuko na Absa Bank hapa kwenye Kaka Kuona sehemu ya pili ndani ya PowerBreakfast ya Clouds FM, na leo hii tuko na mkuu wa masoko na mawasiliano kutoka benki ya Absa Tanzania, Aaron Luhanga. Ana machache ambayo angependa tuyasikie sana kutoka Absa Bank. Karibu sana Aaron.
Kwa majina naitwa Aaron Luhanga, ni mkuu wa masoko na mawasiliano benki ya Absa, Absa Bank Tanzania. Kwa siku ya leo ni siku muhimu sana, tumekuja hapa kujulisha umma au kuonyesha nia yetu mpya au ahadi yetu mpya ya kwenye chapa yetu. Na nikiongelea chapa naongelea jina la Absa Bank Tanzania kama brand name. Kwa hiyo tunaposema ahadi mpya tunasema hii ni brand promise. Na hii brand promise imejikita sana kwenye upande wa story, kwani tunaamini Mtanzania mteja ana story yake katika maisha. Stori zetu nyingi zinaendana ana kwa ana na mahitaji ya kibenki. Mahitaji ya kibenki kivipi? Kwani kuna watu au kuna wateja ambao wanataka kulipia ada leo, kuna wengine wanataka kununua magari, kuna mwingine anataka kununua nyumba au kujenga nyumba. Basi hiyo ni baadhi ya stori ambazo binadamu au wateja wanakuwa nazo, na sisi tukasema ni humo humo tunataka tujikite kutambulisha hii ahadi yetu mpya ya chapa yetu, kwamba tunawakaribisha wateja waje kutuelezea au kuandika stori zao na sisi katika kukua na katika kutatua changamoto zao nyingi za kila siku. Kwani tunaamini kabisa katika mahitaji ya kibenki sasa hivi imekuwa ni kama lifestyle, yani ni part ya maisha. Benki ina mchango mkubwa sana katika stori ya kila mtu. Kwa hiyo hii chapa yetu au hii ahadi yetu mpya ya chapa yetu tunasema stori yako ina thamani, na kwa lugha ya Kiingereza au lugha ya kigeni tunasema your story matters. Kwa nini tunasema stori yako ina thamani? Kwani tunaamini kabisa sisi kama benki tunaweza kabisa kukusaidia katika kutatua changamoto zako kwa kusikiliza stori yako, na vile vile tunaamini kabisa stori yako haishii tu na Absa, ina umuhimu kwa jamii inayokuzunguka, umuhimu kwenye familia yako, ina umuhimu kwenye maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo kwa hapo sisi tumetega sikio ili wateja waje waandike hizo stori zetu na sisi tuweze kuwasaidia kwa huduma tunazotoa za kibenki, lakini vile vile kwa bidhaa ambazo tunazo kama benki za kutatua hizi changamoto za kila siku za kila mteja na kila Mtanzania. Tunatoa huduma kwa wateja wa aina zote. Kuna wateja rejareja, wateja wa kati, wajasiriamali wadogo, wakati, wakubwa, lakini vile vile tunatoa huduma za kifedha kwa makampuni makubwa au mashirika makubwa vile vile kama corporates. Kwa hiyo kwa kweli tuko tayari kumhudumia kila mtu, na katika hilo tunasema story yako ina thamani.
Ina thamani. Asante sana Aaron Luhanga, yeye ni mkuu wa masoko na mawasiliano kutoka benki ya Absa. Hakuna stori ya mtu aidha katika maisha yake binafsi au katika biashara zake ikawa ni ndogo. Stori yako ina thamani ukiwa uko na Absa Bank. Sehemu ya pili tuko nao kwenye Kaka Kuona ya PowerBreakfast, tukiwa tuko na mjumbe wa kamati kuu Chadema Mheshimiwa John Heche, tuko naye asubuhi hapa. Swali lililokuwa ni kwamba nani wameweka hiyo mifumo wakati ya
Yani ile misingi ambayo umeitolea mfano, umekuta Ujerumani, ile misingi imewekwa wekwaje, wenzetu wanafanya fanyaje kama unafahamu?
Binadamu ni binadamu tu. Watu wamejiwekea utaratibu na wanalazimika kuufata. Hata uje nani, huwezi kupindisha. Ni utaratibu ambao wewe kiongozi wa juu ukiukuta, ukitaka kupindisha watakukataza. Hakuna mtu atakwambia maagizo yametoka juu. Ukisema hivyo jamii itakukataa na jamii itachukua hatua pale pale, haitasubiri ufanye tena uendelee, kwa sababu dunia hii watu walishajaribu vitu vingi. Ndio maana wakati mwingine mtu anakuambia ukifanya hivyo utafeli, kwa sababu it's known. Leo huwezi kwenda unataka kutengeneza ndege ukaanza kufanya majaribio waliofanya watu wakati wanafanya uvumbuzi.
Huwezi kuanza kutengeneza gari, niliona Masudi umetengeneza gari. Huwezi kuanza kufanya majaribio yale. Kuna sehemu utaanzia zile unajua kabisa basics ni hizi, kwamba mimi nitaanzia hapa.
Zile kanuni.
Sasa leo sisi mtu anataka aje afanye kitu cha kimajaribio ambacho watu walifanya kipindi kile. Unamwambia kabisa hapa unatupeleka shimoni. Na jamii inaona kabisa tunaenda shimoni, lakini kwa sababu zile zile kwamba jamii imekwisha kuwa shaped hivyo, inaleta matatizo. Kwa hiyo mimi nafikiri walipoanzia ni kwamba watu walishafanya majaribio, yalishawaletea madhara makubwa, walishajua madhara ambayo yanaweza kutokea, wanajua ukicheza na siasa ya watu, ukicheza na maisha ya watu, madhara yake ni yapi. Jamii inajua na viongozi wanajua.
Ndio.
Kwa hiyo kuna no go zone. Hakuna mtu anajua kabisa hatuwezi kumpa mtu nafasi kwa sababu ya kujipendekeza. Tutampa mtu kwa sababu ana uwezo, kwa sababu tusipofanya hivyo tutaingia kwenye matatizo.
Kuna kitu ambacho ndio.
Maisha ya Ulaya kwa mfano ni very harsh. Kuna kipindi cha winter. Hebu fikiria nani kipindi cha winter kinavyokuwa. Kwa watu wanajua muda wa kilimo ni muda fulani, ni muda ambao lazima tuutumie sawa sawa. Muda wa ule ambao hakuna winter, hakuna baridi, ni muda mdogo sana. Kwa hiyo uje ulete masuala ya uswahili hapa, upeleke mbolea muda umeshapita, au ufanye nini? Uchelewe kupeleka pembejeo kwa muda halisi, barafu lidondoke hapo, ina maana watu watakufa kama nzige. Kwa hiyo watu wale wanaishi na harsh reality na wameshajua madhara yake ni haya. Kwa hiyo waishajiwekea utaratibu na kila mtu lazima afuate utaratibu.
Kuna kitu ambacho umekizungumza hapo katikati ya mazungumzo yako kwamba hata uwe kiongozi wa juu ukitaka kutoka nje ya misingi watu watakataa. Maana yake ni kwamba pia pamoja na watu kwa maana ya ujumla wake wananchi, unazungumzia pia kuhusiana na mifumo ambayo ipo ambayo tunasema inaangalia ile checks and balance. Tumekuwa na mjadala mkubwa sana hapa siku ya jana kuhusiana na swala la uwakilishi wa wananchi. Kuna vitu ambavyo bado tunavisikia vinatokea kwenye halmashauri, tunavisikia vinatokea kwenye nchi. Kwenye halmashauri tunategemea kuna vikao vya madiwani vinatokea. Kwenye nchi tunasema tuna bunge linatokea. Lakini bado kuna sehemu ambapo kuna mambo hayakai sawa.
Yes.
Unajua kwenye baadhi ya watendaji wa serikali.
Yes.
Unajiuliza wawakilishi wa wananchi wako wapi?
Yes.
Unadhani shida inaanzia wapi kwenye hao wawakilishi? Na uzuri ni kwamba umeshafanya kazi ama kuhudumu kama mwakilishi wa wananchi vile vile.
Yes. Sasa Bwana Sizo, umeuliza swali zuri. Kama kuna sehemu kama nchi tunakosea na tumekosea na inatugharimu vibaya sana, ni kwenye sehemu ya nani akawakilishe watu, sehemu inayohusiana na uchaguzi. Kuna watu huwa wanafikiri, na hili natumia nafasi hii kuambia Watanzania wote wanaosikiliza, uchaguzi sio kwa ajili ya Heche. Uchaguzi ni kwa ajili yenu. Ukimess up kwenye kufanya na uchaguzi wa nani akuwakilishe, nani awe mbunge wako, nani awe diwani wako, watafanya maamuzi makubwa yanayohusu maisha yako, yatakugharimu maisha yako yote duniani hapa kwa sababu ya kukosea.
Ndio.
Sasa kwa mfano, mimi nimekuwa diwani, bahati nzuri nimekuwa na mbunge.
Ndio.
Bunge ndio supreme organ ya nchi ambayo inatokana na wananchi. Serikali duniani kote zimeundwa kuwa vyombo vya mabavu, kupitisha mambo, kuweka sheria, kusimamia sheria, kuchukua kodi, na mahakama ipo kwa ajili ya kutoa haki.
Ndio.
Bunge ndio chombo cha wananchi cha moja kwa moja.
Ndio.
Badala ya mimi, wewe, Masudi na wengine, nchi nzima hii twende kwenye ukumbi tukazungumze kujiwakilisha, hatuna ukumbi wa kutosha, tunateua mtu mmoja kwa niaba yetu.
Ndio.
Sasa mtu anakwenda bungeni mathalan, unakuja mjadala, kuna mijadala imekuja pale mikubwa sana inayohusu mambo serious ya nchi yetu. Mtu anakaa bungeni. Mimi nimewahi kukaa na mbunge mmoja. Unajua mkiwa bungeni pale, sisi tulikuwa tunakaa laini mkono wa kushoto wa spika, alafu wabunge wa CCM wanakaa mkono wa kulia. Sasa kuna mbunge alitoka pale wa CCM akaja, tukawa tunazungumza naye. Wenzake wanataka kupitisha jambo fulani. Unajua spika anahoji, wanaosema ndio waseme ndio. Tunazungumza hivi, tuko kwenye mazungumzo, spika akahoji jambo.
Yeye akaitikia tu kwa sababu ameona chorus ya wenzake wameitikia.
Kwa hata hajasikia hata
Hajasikia. Baadaye ananiuliza, hivi walikuwa na hoja hii ilihusu nini? Nilishangaa sana. Kwa sababu the fact kwamba wewe ni mbunge wa Chadema na Chadema inaongoza, na the fact kwamba wewe ni mbunge wa CCM na CCM inaongoza, wewe sio mwakilishi wa serikali, wewe sio sehemu ya serikali. Hiyo ushabiki kwa serikali wafanye mawaziri. Serikali inakuja pale ina makatibu wakuu, ina wakurugenzi wa idara, ina mawaziri wanaiwakilisha serikali mle. Wewe mbunge unawakilisha watu. Kwa hiyo wewe muda wote ni kuhakikisha unaipini serikali chini kwa ajili ya watu wapate neema.
Mheshimiwa Heche, tutakwenda kwenye habari, lakini tutatamani pia tukirudi, sio tutatamani, tutaomba utusaidie, kwa sababu tukiangalia kwa mfano mfumo wa Chama cha Mapinduzi, namna wanavyopata watu ambao mwisho wa siku wanakwenda kuwa wawakilishi, huko utaratibu ambao mwisho wa siku chama pia kina power. Yani haiishi tu kwa wananchi pale kusema kwamba tumeishi na Caesar, tunamuona jinsi hivi alivyokuwa yuko na uwezo wake, tunataka nenda akatuwakilishi, ndio ni mwana CCM. Kuna ule utaratibu kwa Chadema.
Kimsingi ni hivyo hivyo kwa nadhani ni utaratibu huo kwa Chadema pia.
Tujue kwa Chadema wanafanya hivyo, kwa sababu tunadhani pia tatizo linaanzia pale ambapo chama kinapokuwa na nguvu ya kusema ndio au yes, ndio eti ndio au yes, ndio au hapana kwa mtu. Maana yake ni kwamba huyo mtu pia anakosa kuna na uhuru,
uhuru ambao anaukosa
kujiamini,
kujiamini anakosa, kwa sababu mwisho wa siku si miaka 5 itapita, atatakiwa tena kuna nini. Kwa hiyo tutataka tuangalie mfumo wa wanapatikana vipi watu wa kwenda kushindana kwa ajili ya kupata uwakilishi wa wananchi. Namba yetu ya simu
tutaendelea kuyasikia mengi hapa. Namba yetu ya simu ni 07. Bado pia tunaendelea na mazungumzo yetu na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema aliyewahi kuwa mbunge wa Tarime Vijijini, John Heche. Tutaendelea naye hapa sio muda mrefu katika mazungumzo yako. Endelea kutokota kupitia namba ile ambayo ni 0759 956 840.
PowerBreakfast. Ndani ya Afrika, enzi mpya imeanza. Na leo Ecobank tunaimarisha kesho ya wateja wetu wote barani Afrika kufikia malengo yao ya maisha bora kwa kupata fursa mpya. Kutokana na utoaji wetu wa huduma bora za kifedha, nafuu na za uhakika kwa wateja wetu, Ecobank kupitia kampeni ya mbinu bora Afrika bora, tunakusogezea huduma za kibenki kupitia matawi yetu yaliyopo Dar es Salaam, Arusha na Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kwa namba ya bure kabisa 0800 110 021. Ecobank, mbinu bora, Afrika bora.
Mbwa. Hali yako. Haya, unatoka wapi?
Mimi natoka kliniki.
Vipi, ulienda na mwenzio lakini?
Mume wangu nimeenda naye kliniki kwa kweli. Tumepima VVU.
Amjomba tafadhali wewe.
Tena nikwambie tulivyoanza mwezi wa kwanza tulipima na nimeambiwa nikikaribia kujifungua napima tena.
Ingekuwa za milango hata ingekuwa mara nane.
Mfano umepima umeonekana una maambukizi ya VVU. Tunaelezwa jinsi gani ya kuweza kumlinda mtoto na VVU na sisi wenyewe kuwa na afya njema vile vile.
Sasa mjomba, kitendo cha kwenda naye kliniki na kitendo cha kufuatilia vipimo na ushauri wa madaktari, nitamletea zawadi.
Nenda kliniki mara tu unapojihisi ni mjamzito. Utafanyiwa vipimo ikiwemo VVU, na endapo una maambukizi ya VVU utapatiwa huduma ya kuzuia maambukizi ya VVU kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Ujumbe huu unaletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia sehemu ya elimu ya afya kwa umma kwa kushirikiana na watu wa Marekani kupitia PEPFAR.
Jamani, hiki chakula ni kitamu sana. Kinanikumbusha mapishi ya bibi yako mwanangu Ruta.
Una uhakika amepika mkeo kweli?
Ndio mama.
Amejifunza wapi kupika matoke ya Bukoba? Na yeye sio kule kwetu.
Hey, mimi mwenyewe leo ameni surprise.
Hivi mko wangu, ushawahi kukaa Bukoba eti? By the way, haya matoke umejua kuyapika mno.
Acha nitoboe siri. Kwa kuwa leo ni siku muhimu, niliamua kupika chakula cha asili ya mume wangu. Kwa hiyo nikaingia mtandaoni na kujifunza jinsi ya kupika matoke ya Bukoba. Nafurahi chakula mmekipenda jamani.
Asante.
Kuwa karibu na familia yako ukiwa na simu janja. Hamia Airtel na smartphone mpya upate hadi GB 100 bure.
Wait, Baba Ruta.
Ndiyo.
Nikajua pishi langu ndio huo unalipenda.
Of course mama watoto, of course.
Airtel, maisha ni data.
Kwetu chapa kazi na umahiri tunatupilia mbali Hofu haikwamishi.
Malkia wa Nguvu 2024.
Tuzo ya heshima, Hall of Fame, tuzo ya ubora wa wakati wote, tuzo ya uongozi, tuzo ya usimamizi wa taasisi, mradi au biashara, tuzo ya ustawi wa jamii, tuzo inayotambua mtu anayesaidia watu katika masuala ya afya na ustawi wa jamii, tuzo ya funguo ya maisha, tuzo ya mwanamke aliyefanya jambo lenye utofauti, tuzo ya malkia ajaye, tuzo kwa binti msichana ambaye ameianza safari yenye matumaini ya mafanikio, tuzo ya uvumbuzi na ubunifu, mwanamke ambaye ana ubunifu katika biashara au kazi, tuzo ya malkia aliyesababisha ajira, mwanamke aliyesaidia watu wengi kupata ajira, tuzo ya Inspirational Icon, mwanamke mwenye hamasa, mwanamke wa kupigiwa mfano kwa jamii.
Malkia wa Nguvu 2024.
Weka tuweke.
Can we skip to the good part?
Bila kupepesa macho, bila kupindisha maneno, acha fukuto lako litokote.
Hello.
Tokota.
Naitwa Imani Saunjenge kutoka Ngarambe. Maoni yangu na ushauri wangu kwamba unajua watu wengi wanasiasa, siasa wanaifanya kuisingizia sana. Mtu siku zote mtu mjinga mjinga tu, hata mtu mwizi mwizi tu. Yaani siasa anafanya kama kumbatio. Kumbatio lake kwamba akiiba wanasiasa. Kwa muda mwingine vijana wengi hatujui nini maana siasa. Changamoto mtu anateka ile nini maana siasa hajui. Naomba kwanza itolewe elimu kuhusu siasa, nini maana siasa ni nini?
Naitwa Sandro Singaile, nipo hapa Dar es Salaam Tabata. Nilikuwa natamani nimsikie Heche akizungumzia kuhusu wale wabunge 19 waliopo bungeni. Ndio natamani tu hivyo nimsikie akizungumzia kuhusu wale wabunge 19 waliopo bungeni.
Kwa jina Jafari Kulaga, 88.7 Morogoro. Mimi nadhani huu utaratibu au hii hali hii kwa nchi yetu imeshakuwa kama vile donda ndugu, kwa sababu mtu anafanya vitu asifie au anasifia ili tu apate kimaisha, kwa sababu hata viongozi wenyewe wanashindwa kunasika katika mtego huo. Mimi nadhani naendelea sasa, mimi nimuulize swali mheshimiwa hapo. Je, hii hali inaweza ikaishi kwa namna gani, na wao wenyewe katika upinzani na uongozi sehemu zingine wanafanyaje? Yaani wamefanya uadilifu kiasi gani mpaka tuone kabisa kwamba hili limewezekana kabisa wanavyoongelea?
Haya, watu wanaendelea kutokota hapo. Mmoja anatamani sana uzungumzie kuhusiana na wabunge 19 walioko bungeni.
Umeshika yale maswali kama mawili matatu eh?
Mwingine anataka neno siasa.
Tukae kwenye la mwisho ambalo tuliacha kabla ya kuja kwenda kwenye habari. Msingi wa swali lile ni pale ambapo unasema unamuona mwakilishi ambaye anatakiwa kuisimamia serikali akiwawakilisha wananchi, lakini jinsi anavyotepeta unapata shaka. Sasa sisi tunasema jana tulijadili pia hii kwamba namna anavyopatikana huyu mwakilishi, inafikia kipindi yani inabidi akiogope chama pale, tunahisi kama tatizo linaanzia pale. Tukatamani kujua kwa Chadema utaratibu ukoje na mnatengenezaje uhuru, kwa sababu kuna siku pengine Chadema inaweza ikachukua mamlaka ikapita humu ambako labda Chama cha Mapinduzi kinapita kwenye kuongoza.
Yes, nilisema hilo kwamba kama wananchi hawatakuwa na uwezo wao wenyewe wa kufanya, kwanza serikali waogope.
Ndio.
Na serikali inawaogopa vipi wananchi? Ni wananchi wakianza kuwa serious na mambo ambayo serikali inafanya. Ili serikali iogope wananchi, hata rais awaogope wananchi, lazima wananchi ndio wawe na nguvu ya kumweka na kumwondoa. Ili wabunge waogope wananchi, wajiulize mara mbili kabla hajazungumza chochote kwamba wananchi watachukuliaje. Lazima mbunge ajue kwamba mwananchi ndio ana power ya kumweka na kumwondoa. Leo kwa mfano Masudi, tangu sisi tutoke bungeni, sisi ndio ulikuwa ukisimama unasema nawashukuru wananchi wangu wa Tarime wamenileta hapa. Sikiliza wabunge wa CCM, akisimama anamshukuru rais kwa sababu anajua hajapelekwa na wananchi, amepelekwa na rais, amepelekwa na dola. Lazima tuondoe hiyo hali, na hiyo hali tutaiondoa kwa kuweka mfumo wa kikatiba. Na hapa ndipo wanapoingia wananchi kwamba lazima wananchi wapiganie katiba ili nguvu yao, ile power ya wananchi irudi mikononi mwao, power ya kuweka kiongozi na kumuondoa. Baada ya hapo, yule kiongozi kuanzia rais atajua yeye ni mwajiriwa wa wananchi. Leo watu wanajua ni mwajiriwa wa rais na mwajiriwa wa chama chake. Tunapotaka kuwe na mgombea binafsi, Maana yake ni kwamba tunapanua wigo wa mbunge kuwa huru zaidi, kwamba hata ukimwondoa kwenye chama hapotezi ubunge wake.
Mm.
Kwa hiyo akiona hili jambo chama changu kinapindisha, atasimama wima, kwa sababu anajua hata ukiniondoa kwenye chama chako bado mimi nabaki na uwakilishi wa watu walionituma hapa. Kwa hiyo mbunge atakuwa anaitika kwa wananchi, sio kuitika kwa rais, kuitika kwa vyombo vya dola na kuitika kwa chama chake. Ndio maana sisi tunasema wananchi wapiganie katiba ili kuondoa, kwa sababu jamani, ubunge ni chombo kikubwa kinachopitisha bajeti ya nchi, kinachotunga sheria. Wakoloni walitunga sheria ya kuuza na kununua binadamu wenzao, na ukikataa umevunja sheria. Ukikataa kuuzwa. Wanaotunga sheria ya kuua watu, ukikataa, walitunga sheria kusema binadamu, mtu mweusi sio binadamu kamili. Ukikataa umevunja sheria. Kwa unapopeleka mtu wa kutunga sheria, kama unapeleka watu wanaoitika kwa serikali, serikali inaweza kuleta sheria ya kuua binadamu wa vijiji fulani na wakapitisha. Hawa wabunge wetu wanaweza kufanya maajabu ambayo mimi sijawahi kuyaona, kwa sababu wao kwao kitu kikubwa ni yeye kuwa mbunge. Na hili unaweza kulithibitisha. Sisi tulipokuwa bungeni, mimi niliambiwa na watu wa serikali na niliambiwa na rais mwenyewe aliyekuwepo kwamba hutakuwa mbunge, usipohama hutakuwa mbunge. Actually mimi labda ningekuwa mbunge wa kwanza kabla hata mbunge wa Kinondoni huyu kuhama chama, kwa sababu I was approached mapema sana kwamba hama chama, tutakupa nafasi, tutakufanya kuwa naibu waziri au waziri. Nilipokataa akaniambia hutakuwa mbunge. Kwa hiyo mimi nilienda kwenye campaign najua vita ambayo nitakutana nayo. Na ukiangalia vita ya Tarime ilikuwa tofauti. Ililetwa mpaka vifaru vya jeshi pale Tarime kushinda ubunge ule pale. Sasa tuna watu ambao ubunge kwao ni kitu kikubwa sana, yani yuko tayari kupindisha chochote. Na ndio maana nimesema mwanzoni tuna jamii ya watu ambao unakaa naye kantini, mbunge anaona kabisa hili jambo serikali inaenda kukosea, hili jambo linaenda kuharibika, lakini akiingia mle bungeni analipitisha. Unashangaa kwa sababu wabunge wakipiga kura ya pamoja ya kukataa jambo, serikali haina mamlaka hii.
Mm.
At least kwa sheria mbovu hizi tulizonazo.
Nyi utaratibu wenu ukoje wa kuwapata watu ambao mwisho wa siku wanakwenda kwa wananchi na ku
Of course watu wanaanzia kwenye chama vile vile, wanapigiwa kura za maoni, wanapitishwa, na kwa sheria za kwetu za nchi na katiba inasema ili uwe mwakilishi wa wananchi lazima utokane na chama cha siasa.
Mm.
Kwa hiyo hata kwenye chama chetu kama utakosana na chama na mtu mwenye influence kwenye chama akafanikiwa kuinfluence vikao wakakuondolea wanachama, utapoteza ubunge wako.
Mhm.
Sasa ndio maana sisi tumekuwa tukipigania katiba ya nchi ili tuondoe hicho kipengele, kwa sababu hicho kipengele hakiko kwenye katiba ya chama chetu, kiko kwenye katiba ya nchi.
Mm.
Lakini
Ndio maana lazima wananchi wachukue wajibu wao.
inawezekana kwa anayekusikiliza, of course nadhani inaeleweka kwa kipande hicho cha kwanza cha kwamba kwa sasa sheria ziko hivyo, na manake na nyie mnalazimika kutumia
Mm.
Kutumia katiba hiyo.
sheria zilizopo kwa sehemu moja au nyingine.
Mm.
Lakini kuna kitu ambacho inawezekana sheria inasema kiko hivi, lakini kwa sababu wewe binafsi haukubaliani nacho, hila tu unalazimishwa na sheria, hautaonekana kwenye chama chako kama ni kitu ambacho utakuwa
Una kipractice, yes.
unakipractice sana. Umeona? Kwenye Chadema pia tunaona kwamba mnaitumia hiyo na mmekuwa mna push, kwa mfano wabunge 19 sasa hivi. Mnatumia nguvu ya chama kwamba waondoke kwa sababu kuna taratibu za kichama ambazo mnaamini wamezikiuka, na sio hao tu, kutokea huko nyuma na vitu kama hivyo.
Ondoke bunge. Yes. Yes. Tuliwahi kufukuza hata madiwani.
Kwa nini iko hivyo kama ni kitu ambacho hamkiamini, kwamba mnaamini kwa msingi wenu, ukiacha tu kubanwa na sheria, kwamba watu wanatakiwa kuachwa huru hata kama wasipokubaliana na mambo fulani fulani ya kichama, wasipoteze nafasi zao za uwakilishi, ili nguvu ibaki kwa mwananchi kama unavyosema.
Hoja ya wabunge 19 ni hoja tofauti kabisa na unayoizungumza.
Ndio.
Wale ni watu walifanya forgery, walijiteua. Mfumo wa kwetu sisi wa nchi wa sasa wa kupata wabunge wa viti maalum, mbunge wa viti maalum anateuliwa na chama kwenye mifumo ya kichama, anapelekwa kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Ndio.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi inamtangaza.
Wale ni watu walikaa wakafanya forgery. Actually, katika nchi ambayo inafuata sheria, ambayo mifumo yake ya kikatiba iko wima, wale wanapaswa kuwa gerezani na yule aliyewateua, kwa sababu waliforge signature, wakajiteua, wakaenda wanalindwa na serikali, impunity.
Vipi kuhusu cases za nyuma, kwa mfano kama ya Mheshimiwa Zitto Kabwe? Sina kumbukumbu vizuri ya namna alivyoondoka, lakini nakumbuka naye kama kulikuwa na issues hapa na pale yeye na chama kwenye swala la
Kulikuwa na issues hazikuhusiana na uwakilishi wake. Kulikuwa na issues za kichama ambazo wakati ule kulikuwa na issue ya watu kuandika waraka fulani ambao ulionekana ni wa kupindua uongozi wa chama uliokuwepo. Mapinduzi popote utashughulikiwa tu. Ukitaka kufanya coup d'etat watu watakushughulikia. Kupata uongozi wa chama, uongozi wa nchi, ndio maana hata sisi bado tunapambana kutumia njia za kidemokrasia kupata uongozi wa nchi. Ndio maana tunataka mifumo iwe huru, tupate uongozi kwa njia za kidemokrasia, sio kwa njia za mlango wa nyuma wa kutengeneza mazingira. Kwa hiyo issue ya Zitto Kabwe ilikuwa hivyo, na actually kulikuwa na utofauti mkubwa, kulikuwa na mjadala mkubwa kwenye kamati kuu, na Mungu ni mwema, mimi nilikuwa kwenye kamati kuu ya chama wakati ule nikiwa mwenyekiti wa vijana. Tulipiga hadi kura, na ule mjadala haukuwa rahisi kwa sababu Zitto was a darling wa chama chetu.
Ndio.
Alikuwa kipenzi wa watu kwenye chama chetu. Kwa mjadala ule uliendeshwa mpaka watu wazima kabisa walilia kwenye chama usiku ule. Tulikuwa na kina Mabere Marando then, tulikuwa na kina Profesa Baregu, kulikuwa na nini. Na zikapigwa kura. Kuna waliosema Zitto aondoke kwa sababu ya accumulation ya mambo yaliyokuwepo na mashtaka yaliyokuwepo. Kuna waliopinga, na walio kwenye nchi ya kidemokrasia tunasema wengi wapo.
Walio wengi wape.
Yes.
Sawa, huyu ni Mheshimiwa John Heche, tuko naye hapa ambaye ni mjumbe wa kamati kuu CHADEMA. Mazungumzo yake tunaendelea nayo tu baada ya kumsikiliza pia Deiwaka wa Bonge hapa kwenye PowerBreakfast. Leo ni siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunawatakia mfungo mwema. Bado ni asubuhi. Saizi utakiwa atakuambiwa jikaze, si ndio basi?
La ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, wallahu akbar.
Ramadhan Karim.
Hodi hodi tunaingia, zifike salamu, huduma tumefikisha hadi mtani kwako. Waite waite marafiki na jirani zako, fungua NMB Pesa account kwa buku yako. Mtani wako leo aachwi mtu, NMB Pesa account kwa buku tu. Tupo mtani wako leo aachwi mtu, NMB Pesa account kwa buku tu.
Buku lako tu, mcheki jamaa wa NMB kitani kwako akufungulie NMB Pesa account kwenye simu yako na kukuunga na NMB mkononi ili uweze kufanya miamala yako yote papo hapo. Udhibiti na matumizi ya pesa yako sasa ni simple, huku ukifurahia bima na mikopo ya haraka na nafuu sana bila makato ya mwezi. Tupo mtaani kwako, NMB Pesa account, aachwi mtu.
Urahisi na haraka, huduma unapata, yani kwa buku.
NMB Bank, karibu yako.
Habibi, twenzetu Dubai na Air Tanzania. Safiri mara 4 kwa wiki kati ya Dar es Salaam na Dubai ukiwa na Air Tanzania. Yaani, ukitaka kwenda Jumatatu, Jumatano, Ijumaa au Jumapili, basi Air Tanzania tuko na wewe habibi. Safari hizi ni kuanzia tarehe 31 mwezi wa 3 2024 na gharama zake ni kuanzia dola za Marekani 530 tu kwenda na kurudi. Kata tiketi yako kupitia Air Tanzania mobile app au tupigie sasa kupitia namba 0748 77 39 00 au tembelea ofisi ya Air Tanzania iliyo karibu nawe.
Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Kwetu chapa kazi.
Kwenye maswali haya ambayo mawili matatu ambayo wadau wameuliza, na kuna ya kwanza pia yaliulizwa ya kujibiwa
Kama alijibu kiaina ya kuhusiana na wabunge 19 walioko bungeni.
Alijibu, okay.
La kwanza kuhusu kuwa na wabunge wengi sidhani. Lakini tuna wabunge ambao hawatimizi wajibu wao. Kuhusu malipo ya wabunge pia vile vile mimi sina tatizo na mbunge kulipwa as long as anafanya wajibu wake, kwa sababu mbunge ndio anasimamia rasilimali za nchi, ndio anasai ana mikataba yote ya bilateral agreement inaletwa bungeni kuhusu Mambo makubwa ya nchi, rasilimali zetu za nchi. Kwa bunge ni chombo cha muhimu sana katika kuhakikisha kinawakilisha wananchi, lakini hili bunge na hawa wabunge wanastahili kulipwa hivyo? Hapo ndo kuna issue. Hawastahili kwa sababu hawafanyi wajibu wao. Hawastahili kwa sababu wanalipwa sana kuliko wanachokifanya. Hapo ndo tatizo. Na walimu, watumishi wa umma, madaktari, sasa na wao wameshindwa. Kwa mfano, siku moja mimi nilishangaa walimu walikutana ma headmaster wa shule za sekondari nchi nzima, eti wanamchangia rais pesa ya kuchukua fomu. Wakati huo wanalalamika mishahara yao ni kidogo na kiinua mgongo ambacho kimepitishwa na sera za rais huyu aliyeko madarakani na chama chake. Mimi nikafikiri wangetumia wingi wao kumwambia waziri wa TAMISEMI, sikiliza, sisi walimu ni wengi, mnatupunja kwenye hili na hili na hili na hili, mnatupa kikokotoo. Kwa sababu mbunge anamaliza miaka 5 analipwa milioni 272. Tulilipwa milioni 272, then saizi itakuwa zaidi kwa sababu posho imepanda, mishahara imepanda pia kutoka milioni 12 na kitu mpaka 18. Kwa hiyo watalipwa kinua.
Sasa hivi mbunge anachukua 18 kwa mwezi.
Yes. Kwa hiyo kiinua mgongo kitakuwa kikubwa zaidi. Mwalimu anafanya kazi 30 years, unamlipa milioni 30 20, wanakufa.
25 anachukua 4.
Kikokotoo ni hukumu ya kifo kwa watumishi. Kwa mimi nilitegemea wale maheadmaster wangemwambia Mchengerwa, sikiliza, sisi tuna namba kubwa, sisi walimu we are everywhere, msipotuongezea mishahara, msipobadilisha sera zenu kuhusu kikokotoo, hatutawapa kura zetu. Askari wamwambie hivyo kupitia vyama vyao vya wafanyakazi. Hiyo ingewapeleka serikali kujiquestion. Lakini wewe unaenda kuchangia fomu ya rais wakati wewe unalalamika. Sasa si unamwambia kwamba anachofanya ni sahihi? Kwa hiyo tuko kwenye matatizo, na walimu wetu ni kweli wanalipwa vibaya. Watumishi wa umma wanalipwa vibaya. Bado ajira zilizopo kwenye nchi hii ni kidogo sana. Hii nchi ina watumishi 500,000 tu, ni chini ya 1% ya nchi yetu. Ni kweli kwamba tuhitaji watumishi? Sio kweli. Tuna vituo vya afya vimejengwa, havina madaktari, havina manesi. Shule, nimeenda Lindi na Mtwara juzi, shule ina mwalimu mmoja wawili. Vijana wamemaliza kwa mamilioni, wako mtaani. Lakini kwa sababu ya sera za uchumi ambazo haziwezi kutengeneza uchumi imara unaotengeneza uwezo wa watu, ndio maana serikali haiwezi kuajiri. Sisi ni nchi ambayo tuna ardhi kilomita za mraba 945,000. Arable land ni 60% ya nchi yetu ambayo inaweza kufanya uzalishaji.
Zaidi ya nusu.
Tunaagiza ngano kutoka nchi za nje. Uagizaji wetu wa ngano, mchele na mafuta ya kula, tuliagiza mafuta ya bilioni 690, wakati mikoa ya Singida na Dodoma unaweza kuzalisha sunflower. Michikichi iliyokuwa inalimwa Kigoma, wamejifunza watu kutoka Kigoma, wanatuletea leo mafuta. Tunaagiza ngano, West Kilimanjaro ipo, Basotu ipo, kule Makete tunaweza kuzalisha ngano. Unatengeneza vipi uchumi? Unatengeneza vipi ajira wakati wewe unaagiza mpaka chakula?
Kwenye kwanza karibu katika klabu yetu, hayo ndio maswali ambayo mara nyingi huwa tunapata tabu kujiuliza hapa na tunakosa majibu. Wakati katika ukizungumza naona unatuonyesha nguvu ya bunge, maanake kuna inavyotakiwa kuwa na ilivyo, lakini hapa tunamzungumzia mbunge au bunge, kwa sababu unaona kama akibaki mmoja mmoja, si ndio?
Yes, supremacy.
Kuna wenzetu ambao bunge lile linakaa kama bunge, kama kitu kimoja, na lina kwa sababu maanake ni mhimili, si ndio, ambao unapaswa kuisimamia serikali. Kuna namna ambayo bunge linatakiwa liwe kama kitu kimoja.
Yes.
Yani kuna wakati linajifungia, linasema tunakwenda na mwelekeo huu. Maanake sioni sana hiyo, naiona mtu mmoja mmoja.
Na naweza kutuambia labda kwenye uzoefu wake wa kuwa mbunge wa miaka 5, iliwahi kutokea situation ambayo iliwafanya wabunge wote mkawa kitu kimoja regardless kwamba huyu chama fulani, chama fulani, chama fulani?
Tena katika kipindi ambacho mimi nimekuwa bungeni haijawahi kutokea. Walau kipindi cha nyuma kidogo nakumbuka kwa mfano sakata la escrow.
Ndio.
Wabunge waliwahi kuja pamoja kidogo, lakini mwisho wa siku wabunge wa CCM huwa wanaitwa pembeni, wanaambiwa we, wanaufyata na wanaogopa. Na ndio maana lazima tuchague, hata kama Chadema itakuwa madarakani. Siungi mkono wananchi kuchagua wabunge wa chama kimoja kuwa majority. Lazima tuwe na bunge ambalo chama kimoja hakiwezi kupitisha hoja Kwa sababu ya wingi wake.
Kwa sababu ya wingi wake.
Ili upitishe hoja lazima sasa mjadiliane. Kwa mfano mathalan, hebu fikiria juzi tuko kwenye sakata la umeme. Serikali ilikuwa imeambiwa na bunge, ili uone bunge letu lilivyo kituko, kwamba mwisho wa kukatika kwa umeme ni mwezi wa 3. Hiyo ni mjadala uliokuwepo tangu mwaka jana.
Ndio.
Juzi mbunge mmoja akamuuliza waziri kwamba kwa nini mpaka sasa umeme unakatika na mwisho wa kukatika umeme ni lini? Waziri amesimama anataka kujibu, spika akasema actually tunaiongezea serikali kuanzia mwezi wa 3 iende mpaka mwezi wa 6.
Mpaka mwezi wa 6.
Mbunge ambaye anapaswa kukaa sehemu ya wananchi, huyu spika hajui kwamba kuna kijana ambaye anategemea kuchomelea chuma na umeme ndio alipe kodi ya nyumba. Kuna kijana na saruni, bila umeme kuwaka watoto wake watalala njaa au mke wake atakufa kwa kukosa dawa. Kuna mtu ambaye umeme kwake kwenye kituo cha afya ambacho hakina generator, mke wake anahitaji operation, umeme ukikatika kwa saa moja tu huyu mtu anapoteza maisha. Sasa yeye anazungumza tunaiongezea serikali mpaka mwezi wa 6, kwa sababu yeye kwanza hawajibiki kwa wananchi, kwa sababu wananchi wamepoteza nguvu za kumweka. Na pale ndio naporudi kwamba wananchi lazima wapiganie nguvu za kuchagua mtu, kumweka na kumuondoa.
Ni wakati gani
Sasa spika anasema hivi kwa sababu yeye nyumbani kwake kuna generator la serikali lina mafuta masaa 24, haelewi pain wanayopitia watu kwa kukosa umeme hata saa moja au maji.
Mheshimiwa, ni wakati gani ambapo kwa nchi yetu bunge lilikuwa na namba kubwa ya wabunge ambao sio kutoka CCM, na ni kwa nini? Na nini tunaweza tukafanya? Kwa sababu issue hapo unazungumzia ule uwiano usiwe mzani usizidi sana, ili pawe na mjadala kabla jambo halija.
Na balance na mjadala, yes.
Na matokeo yalikuwaje?
Ni wakati gani tulikuwa tuna namba kubwa ya wabunge ambao sio wa CCM, najua hawajawahi kuzidi, na ilikuwa ni kwa nini na matokeo yalikuwaje kama anavyosema Caesar, lakini na pia nini tunaweza tukafanya uko mbele, kwa sababu mwisho wa siku tunasema uhuru, manake zikifika nyakati za chaguzi tunafanya nini?
Yes. Niseme tu kwamba actually wakati ambao bunge lilikuwa na wabunge wengi wa upinzani ndio wakati bunge lilikuwa la hovyo sana, kwa sababu nguvu zilitumika zaidi wakati huu Rais Magufuli akiwa madarakani. Ndio nguvu zilitumika, wabunge walikuwa wanafukuzwa, kwa sababu kwa mfano kanuni za bunge haziruhusu spika kumfukuza mbunge zaidi ya vikao vitatu, sio mikutano. Mikutano ni ile session nzima, vikao. Lakini spika wa bunge Ndugai aliwahi kuwafukuza wakina Halima Mdee, wakina Lema miaka miwili bungeni kwa kuvunja kanuni. Unajua tuna matatizo kwamba bora hata wakoloni walivyokuwa walikuwa hawafanyi kitu nje ya sheria yao. Kwa hiyo walikuwa wanahakikisha wakitaka kukushughulikia Masudi wanatunga sheria mbaya itakao waruhusu wewe kufanya hivyo. Lakini sisi tunavunja kabisa sheria. Sheria inakataza kitu, watu wanavunja. Kwa hiyo tulikuwa na wabunge wengi sana wa upinzani wakiwa karibia 107 kipindi hiki cha Rais Magufuli. Lakini ndio waliposhughulikiwa, bunge lilishughulikiwa likangolewa meno. Bunge lilikuwa somehow effective wakati tukiwa na wabunge wachache, wakati wa Speaker Samuel Sitta na Anna Makinda.
Mzee Sita.
Floor ya bunge, kwa sababu bunge ni sehemu ya mijadala. Yule mama alikuwa na uwezo wa kukaa pale akasikiliza. Msikilize leo Spika Tulia. Mbunge unajadili, anakuingilia. Mimi anakuambia wewe usiseme hivi. Mimi nawakilisha mawazo yangu, sio yako. Wewe kama unataka kuzungumza, zungumza ya kwako. Mimi haya ni mawazo yangu, wewe huwezi kunipangia mimi nizungumze vipi. Na hiyo ndio beauty ya bunge, kuwa na mijadala, kuwa na misuguano, kuwa na mvutano. Hapo ndipo tunapopata bunge bora.
PowerBreakfast. AZAMTV Dos, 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 tunakupa dos.
Jipatie dozi yako ya vifurushi vyetu vyenye bei nafuu toka Azam TV. Ukilipia 35,000 kwa mwezi, dozi hii unapata chaneli 135 za kusisimua. Utaona CNN, Nat Geo, Cartoon Network na Nickelodeon. Lipia 25,000 kwa mwezi, furahia soka la ndani, vitasa, sinema, katuni, vipindi vya wanyama, chaneli za filamu na michezo. Anza kutoka 17,000 kwa mwezi au 6,000 kwa wiki. Azam 1, Azam 2, Trace Mziki, Romanza Afrika moja kwa moja. Au jipatie dozi ya shilingi 10,000 tu kwa mwezi au 3,000 kwa wiki na utazame sinema zetu Wasafi, Kicks na CBeebies chaneli ya watoto. Dozi zetu zipo kila siku. Azam TV, burudani kwa wote.
Chakula kizuri huwa na ladha bora zaidi unapojumuika na marafiki au familia. Jinogeshe na Streetwise 2 kwa shilingi 10,000 tu kutoka KFC, yenye vipande viwili vya kuku vilivyonona na paketi ya chipsi. Tembelea kwenye migahawa yetu kupata Streetwise 2 kutoka KFC au oda sasa kwa kupiga 0764 700 300.
KFC, it's finger licking good.
Tangu siku ya kwanza uliponisikia, uliniweka moyoni tofauti na wengi, daima nikadhamiria kukutumikia, kuliweka hadharani kopa letu la msingi. Umenipa siri ya uhakika, nami sina budi, nami sina budi kuwajibika. Ninakupa vinavyohitajika, ushirika wako ni wa uhakika. Unaishi ndani yangu na naishi ndani yako pia, yako pia. Tuna verify upendo, verify matendo, verify ushikaji, upambanaji. Tuna verify upendo, verify matendo, verify ushikaji, upambanaji. Ahadi yangu milele
ni kukufungulia dunia.
Clouds 2024 tumekuverify.
Oh, you see this guy? See this guy? He do the
Can we skip to the good part?
Bila kupepesa macho, bila kupindisha maneno, acha fukuto lako litokote.
Hello.
Tokota.
Naitwa Alphonse Mpinda Mzindakaa au Dalali Mtoto, nipo Msemeo kwa Mkumbo, Mpanda, Katavi. Mi bwana, ningependa tu kuwatakia ndugu zangu Waislamu mfungo mwema, ila pia jifunze sana kwa imani nzuri, matendo yawe mema, ili Mwenyezi Mungu pia akatufungulie na funga yetu iwe njema.
Bundala Rupia, nipo Isaka Kahama. Lakini mimi swali langu nataka nimuulize, haya maandamano wanayofanya nchi nzima yana manufaa gani kwao na kwa wananchi? Swali la pili, katiba ya CHADEMA, mbona wao mwenyekiti anakuwa yule yule? Kwa nini wameshindwa kuibadilisha kwamba iwe na ukomo?
Naitwa Elia Mgina kutoka 92.7 Njombe. Mimi bwana, kwa maoni yangu naona kabisa nchi kama Tanzania tunafeli pakubwa sana. Mahali ambapo kiongozi anapaswa kutimiza wajibu wake, tunaishia kumsifia kwamba amejitahidi. Yaani hatujafikia level ya kuweza, tunafikia level ya kujitahidi. Viongozi wetu waondoke kwenye level za kujitahidi, twende kwenye level za kuweza, ili tuweze kuendana na wenzetu wa nchi za magharibi.
Kwa majina naitwa Luis Msumali kutoka Lindi Nachingwea. Serikali nipende kuwashauri wawe wanawasikiza watu wa upinzani, wana kitu, sio kila kitu kuwapuuzia kama wazee hao wana kitu ambacho cha msingi wanaweza kusaidia si wananchi. Kwa hiyo maoni yangu mimi ni hayo tu.
Musa Kadoke, nipo Geita. Mimi nitaka kumuuliza Mheshimiwa Heche hapo, mjumbe wa kamati kuu ya CHADEMA, sasa hivi akiwa nje ya bunge yuko kwa Tarime. Je, anawasaidiaje wananchi wa Tarime akiwa nje ya bunge kutokana na uzoefu wake na uelewa kwa ajili ya mambo ya Ya kijamii ambayo zamani alikuwa anawakilisha bungeni moja kwa moja, lakini sasa hivi yuko nao mtaani kila siku. Je, anawasaidiaje? Lakini jambo la pili, ana mpango wa kuchukua Tarime 2025 pia au ndo sasa amekata tamaa kae tu kwenye chama chake? Asante.
Naitwa Papa Chanisa Mwisho. Heche, mimi nataka nimuulize tu kwamba wameshindwa nini kumuita msajili wa vyama aje aeleze zile nyaraka za wale wabunge zilitokana na Chadema, zilitokana na nini? Kwa nini hilo swala linafanyika kwa pembeni? Kwa nini asiitwe yeye kama yeye aelezee kwamba zile document zilitoka kwa Chadema au zilifojiwa, na kama zilifojiwa hatua gani zinachukuliwa? Au 19 ambao wanadai waliingia kinyemela kwenye bunge.
Haya, maswali ni hayo kutokota.
Tuende nayo Mheshimiwa Heche, ndio?
Yes.
Yes.
Najua ulikuwa unayaandika.
Actually niseme kuna bwana ameuliza kuhusu maandamano kwamba yanasaidia vipi wananchi. Dunia nzima hii maandamano yamebadilisha mambo mengi sana. Kwanza hatuandamani kwa sababu tuna furaha, tunaandamana kwa sababu mambo hayako sawa. Kuna mambo tunayoyapinga. Tungekuwa na tume huru ya uchaguzi ambayo inawapa wananchi nguvu, tusingeandamana. Tungekuwa na serikali inayowajibika. Leo gharama za maisha zimepanda na serikali iko madarakani. Kuna watu, kuna juzi nimemsikia kiongozi mmoja anasema sio wajibu wa serikali. Sasa kwa nini serikali inaingia madarakani? Kwa nini tunailipa kodi? Tunawalipa kodi ili muendeshe magari mazuri, mkae kwenye nyumba nzuri, tuwatibu. Ndio lengo la serikali. Lengo la serikali ni hilo sasa, la kuhakikisha inashusha gharama za maisha. Leo mafuta yana kodi zaidi ya 16 kwa lita moja ya mafuta. Evaporation si nini. Hiyo inasababisha ugumu wa maisha kwa wananchi. Kwa hiyo tunaandamana, nimwambie ndugu yangu kwamba tunaandamana kwa sababu haturidhishwi. Marekani weusi walipokuwa wanabaguliwa waliandamana, maandamano makubwa ya kina Martin Luther kubadilisha hali ya maisha, kupeleka message kwenye dunia kwamba kuna tatizo hapa. The fact kwamba serikali inayajadili, the fact kwamba na yeye anaona, ni fact kwamba sasa sauti yetu inasikika. Tungekuwa ndani, tungekuwa tujadili, yasingeonekana.
Moja kati ya kipimo Mheshimiwa Heche cha mafanikio ya maandamano duniani kote huwa ni uwezo wake wa kutengeneza pressure kwa wenye mamlaka ama utawala kufanya maamuzi kwa yale ambayo mnakuwa mnayadai.
Yes. Yeah. Yes, yes.
Hiyo pressure inatokea. Watu wengi wanaona kama vile hayatengenezi pressure kwa
We are building momentum, Caesar. Tulipoanza Dar es Salaam haikuwa hivyo Mwanza, haikuwa hivyo Mbeya na haikuwa hivyo Arusha. Hakuna mtu, wale watu ulioona Arusha, wakina mama wameandamana, wananyeshewa na mvua kubwa, tunyeshewa masaa mawili.
Joto liwe Heche.
Na watu wakasimama uwanjani umejaa tope na mvua. Wale watu sio vichaa. Ni watu wanapeleka message kwa kiongozi wa nchi. Na kama kiongozi anatokana na wananchi, lazima asikilize. Wanawaambia sukari imepanda bei na haipatikani, kuna ugumu wa maisha, watu wanaishi maisha mabaya. Kwa hiyo kama serikali haitasikia, momentum hii ita catch up na itakuja kuleta matatizo. Kwa hiyo nimwambie ndugu yangu kuhusu maandamano, yana faida gani? Yana faida hiyo kwamba na yeye amesikia na nchi itasikia na sisi hatuachi. Mwezi wa 4 tuna wiki nzima ya maandamano. Yaani hiyo itakuwa ni pressure, na sio kwa mkoa mmoja. Tukienda kwenye kanda 10, kila wilaya siku hiyo tutaandamana. Kwa hiyo tutakuwa Tarime, tutakuwa Musoma, tutakuwa everywhere kwa siku moja, na ni wiki nzima consecutive. Kwa hiyo hilo aelewe. Kwa nini hatubadili kiongozi? Ni swali zuri sana. Iko hivi, kwa nchi ukiangalia siasa za kiukombozi, nchi yetu bado kwenye democracy, bado tuko kwenye mapambano ambayo dola iliyopaswa kujitenga ikae pembeni imejiembed, imejiingiza kwenye CCM. Dola ndio hiyo hiyo CCM, CCM ndio hiyo hiyo dola. Unakuta OCD anasema mimi ni CCM. Unakuta mkuu wa wilaya anasema yeye ni CCM. Unakuta viongozi wa serikali ambao walipaswa kuwa huru, wao wanajiona ni sehemu ya CCM. Sasa katika mazingira ambayo dola inahujumu opposition, you don't mess up. Ukiwa na kiongozi anaye deliver, hufanyi makosa hayo. Na ndio maana ukiangalia hata mapambano ya Afrika Kusini, wakina Mandela wameanza kupambana miaka ya 40 wamekuja kupata uhuru miaka ya 94, lakini kiongozi wao alikuwa ni yule yule, hawakumbadilisha katikati ya safari. Siasa za mageuzi, angalia pale Kenya, Raila Odinga ni kiongozi wa mapambano ya kimageuzi tangu miaka hiyo. Tutabadili mtu tukiwa na uhakika kwamba huyu mtu amepikwa, ameiva na ni mtu tutaenda naye. Angalia watu ambao tumewaacha njiani. Tulikuwa na watu vijana wa kina Silinde wamekulia Chadema, leo wameruka. Tulikuwa na watu wakina, you can mention wakina Kafulila, the likes of watu wengi maelfu.
Unajaribu kusema nini, John Heche, kwamba kwa Chadema sasa hivi hakuna mtu ambaye mna confidence naye kwamba amepikika kiwango cha kumwamini kumpatia nafasi ya uwenyekiti?
Kwa sina maana hiyo.
Kwa sababu mimi kwa mfano mimi binafsi katika viongozi ambao na appreciate uwezo wao kuongoza ni Freeman Mbowe kwa vitu vingi.
Yes.
Lakini ukweli ni kwamba John Heche, sisi ni binadamu na kwenye ubinadamu wetu kuna mambo mengi, si ndio hivyo eh?
Yes.
Yaani kuna hali nyingi tunaweza tukapitia ambazo wakati mwingine zisituruhusu kufanya majukumu yetu kama inavyotakiwa.
Very good.
Kwa hiyo ili kujiridhisha kwamba una taasisi imara, maana yake ni kwamba lazima uwe kwenye position ambayo unaweza kusema hata ikitokea leo Masudi Kipanya hayupo,
Yes.
Una players wengine, una wachezaji.
tuna uwezo mwingine ambao tunaweza kumwamini katika nafasi hiyo.
Yes. Yes.
Na ndio imekuwa hata argument ya baadhi ya nchi nyingine. Kwa mfano Rwanda, watu wanasema kiukweli Kagame is one of the best president in Africa, lakini ni binadamu, kesho akiumwa au ikitokea chochote hatuombei, unajua eh?
Yes.
Kwa hiyo nadhani argument ya watu imekuwa hiyo na mmekuwa mkitoa clarification, labda inawezekana ndio maana hili swali limekuwa likijirudia. Una kipi cha kusema?
Lazima swali lijirudie. Iko hivi. Mimi watu wengi sana huwa wananifuata wananiambia bana, baadhi ya watu tunahitaji mfanye mabadiliko hivi na hivi na hivi na hivi. Unamwambia sasa mzee, chukua fomu. Chukua wewe. Yaani wewe unaniambia mimi tufanye mabadiliko, alafu unaniambia mimi ndio nichukue fomu. Mimi nikiwa tayari sihitaji kushawishiwa. Mimi nilipotaka kugombea ubunge sikushawishiwa na mtu. Niliona kuna nafasi naweza kuplay role nikaingia. Nilipokuwa mwenyekiti wa kanda niliona kuna nafasi. Sasa Siza, huyo mtu ambaye unasema yuko tayari sasa hivi ni nani ambaye amechukua fomu?
No, kichama.
Uchaguzi uliopita wa ndani ya chama chetu aligombea aliyekuwa mbunge wa Ndanda na baadaye alienda CCM.
Ndio.
Aligombea na Freeman. Alipata kura ngapi? Kwa sababu watu wanaweza kusema labda Freeman yuko pale hajawahi kugombea na mtu yoyote. Freeman amegombea na watu wengi tu akawashinda. Sisi tulichofanya ni kwamba kwa sasa kuna trust kubwa ya wanachama wetu kwa Freeman. Na wakati utafika kama ulivyosema, na mtu mwingine atajitokeza na anaweza kumshinda Freeman. Lakini sasa kwa sasa huyo mtu ni nani? Tuondoe, tuache vacuum. Hatuwezi kufanya hivyo. Masudi akiwa tayari na ni mwanachama wetu, kuna vigezo, njoo chukua fomu, kutana na Freeman.
Kuna mdau ameuliza utagombea 25?
Haya, Mungu akituweka hai.
Mipango hiyo ipo.
Yani sio kugombea, kushinda.
Pale pale Tarime vijijini.
Tarime ile ni base yetu.
Muda wetu hautu.
Tarime ni base. Kwa hiyo sisi hatuendi kugombea, tunaenda kushinda. Je, kuna mtu ameniuliza tunawasaidiaje wananchi? Kazi ya mbunge, na actually watu wamekuwa wakipotosha kazi za wabunge.
Ndio.
Mbunge ni mwakilishi wa wananchi, kusimamia serikali, kuhakikisha serikali inatimiza wajibu, kutunga sheria. Sasa wabunge wamekuwa wakidanganya watu eti nimeleta maji, nimeleta barabara. Umeleta kutoka wapi? Kazi yako wewe ni kusimamia kodi za wananchi zifanyike na uhakikishe hakuna wizi, uwarepresent, uwe na oversight, uweze kuangalia kazi inafanyika kwa ufanisi. Nimefanyaje? Nimekuwa sauti ya wananchi tangu niko bungeni na sasa niko nje ya bunge. Hata hapa nipo nasemea wananchi. Kwa hiyo nimekuwa nikiwasemea, ndio kazi ambayo naenda kuiomba na ndio kazi naifanya mpaka sasa hivi. Watu, sauti yangu iko all over na tumetatua mambo mengi, serikali imeyasikia kwa sababu ya kuwa msemaji.
Kuyazungumzia.
Kuna issue ya mwisho kwamba je, tumemuita msajili kuhusu issue ya wabunge 19. Jamani, mahakama imehukumu, Mahakama Kuu ya Tanzania, kwamba tuliwaondoa kina Halima na wenzake kwa kufata taratibu zote na kwamba kulikuwa na makosa katika wao kwenda bungeni. Sasa because of impunity, serikali inayofanya kazi bila kufata utaratibu, spika yuko kimya, Nyie waandishi wa habari na Watanzania wengine hawashinikizi kwamba kwa nini kuna watu bungeni wako kimakosa, wanalipwa mishahara ya kodi. We umeamka saa 12 hapa, feti ni fedha yako, umekuja hapa utanunua sukari, kodi, everything kodi ya kwako, na inatumika kimakosa. Kwa ni wajibu wetu kama wananchi na Watanzania wote kupiga kelele kwamba hela zetu zisitumike vibaya, zitumike kwa mambo ambayo tumekusudia.
Muda wetu kwa sababu hautupi nani nafasi kubwa sana Mheshimiwa Heche, ila mimi nilikuwa na moja tu la mwisho.
Mimi pia nina moja la mwisho.
Umezungumza kwa sababu tuna wageni wengine Masudi. Umezungumzia kuhusiana na wote tunajua kazi kubwa ambayo mbunge anatakiwa kuifanya.
Yes.
Sio ilivyo inavyotakiwa kuwa haswa.
Yes, yes.
Kazi za mbunge mojawapo kubwa zaidi ni kutunga sheria ambayo inakuja kutuathiri wananchi wote kwa ujumla, na of course katika sera mbalimbali za nchi, sekta mbalimbali ambazo ni muhimu katika nchi, elimu, sijui wapi kote huko, madini, mali asili ambazo tuko nazo hapa, lakini uwezo wa huyo mtu ambaye tunampeleka pale awe na uwezo wa kuandika na kusoma.
Yes. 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 Maji, everything. Kila kitu. Yes. Yes.
Wewe unazungumzia nini hapo?
Very wrong. Very wrong, kwa sababu kwa mfano tuna saini mikataba ya kimataifa. Sheria zetu za nchi zinaletwa bungeni kwa lugha tena ya kigeni. Hoja, hata lugha inaweza isiwe hoja. Hoja ya uelewa wako. Tuna wabunge, ukweli wa Mungu kabisa, hapaswi kuwawakilisha wananchi, na wana namba kubwa tu. Tuna wabunge brilliant kabisa, lakini kwa sababu ya sehemu walipo hawafanyi kazi yao kama inavyotakiwa. Lakini tuna wabunge, samahani kwa lugha hii, ambao ni bogus kabisa, ambaye anaweza kupewa kitu kidogo tu akauza hata nchi nzima. Kwa hiyo lazima tubadili namna ya upatikanaji wa wawakilishi wa wananchi ili tuweze kupata watu bora, na ndio nililoanza nalo kwamba tujenge a meritocracy society, upate nafasi kwa sababu ya merit, ya sifa ulizonazo na uwezo.
Ya uwezo wako na sifa yako.
Feti kidogo tu anaweza kalijibu kwa sekunde chache kama inawezekana.
Sawa. Pamoja na cha mwisho ambacho ungependa kukizungumza.
Kuna maeneo ambayo katika kuhangaika hangaika kwetu unalitaja bunge, alafu kuna namna ambavyo katiba inatajwa, lakini katiba inavyotajwa bado ninaona kama kuna kundi dogo sana la watu linaloelewa. Maanake unaambia yani hapa tatizo ni yani tukipata hii tukiwa na katiba nzuri unaweza ukawaambia watu kwa kifupi, kwa sababu mwisho wa siku mnahitaji watu wengi sana waweze kuelewa, ili mnapoianza safari, yani safari iwe ina watu wa kutosha. Mnafanyaje kwenye kuwafanya watu waelewe? Kwa sababu sidhani kama watu wengi sana wanaelewa msingi wa katiba, kwa maana ya kwamba inafanya nini, inaweza ikafanya. Kuna kundi la watu wachache sana ambao linaelewa.
Tulipotafuta uhuru wa Afrika, watu wachache wajanja, the few elites waliokuwa na nani, walitaka wazungu waondoke wenye rangi zao, wao waingie. Hawakuwa wanatafutia watu uhuru kama uhuru pase. Ukiangalia nchi nyingi, ndio maana sheria nyingi hata hapa kwetu bado tunatumia sheria za wakoloni. Sheria za vyombo vya habari ni sheria za wakoloni, za kunyima uhuru wa watu, za kufanya nyie mje hapa muongee mkiwa na handbrake. Unawaza kwamba Mwigulu na nani yule Nape anaweza kuamka tu akafungia kituo hiki. Mnaongea, unachagua maneno hata kama unaona ukweli. Unapotaka kusajili redio wameweka vizingiti vingi. Kuna nchi hata Kenya hapo, ukitaka kusajili redio wewe ni kuwa na capital yako na kuambia bana mimi nasajili redio, hakuna handbrake, hakuna mtu kukuambia nani, hakuna mtu anaweza kukufungia wewe, unawapa address, mimi nitakuwa sehemu fulani, unaanzisha. Lakini sisi hapa kuna don't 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 nyingi, ili kunyima uhuru wa watu, kunyima watu kujiamini. Sasa kulingana na swali lako uliloniuliza, kuna neno nataka kutumia linaruka hapa. Kuna neno fulani nitaka kutafuta. Hebu niulize upya ili nipate hilo neno ninalotaka.
Yaani kuna namna ambavyo kila tukienda tunakutana na ukuta wa katiba.
Yes, nimekuelewa. Hoja ya katiba ni hoja ambayo sisi wote kama wananchi tunapaswa kuijadili. Lakini kwa mfano wewe unavyoniuliza, unaniuliza nyie Heche mnafanyaje? Kana kwamba wewe uko sehemu fulani haikuhusu.
Inatuhusu sisi Chadema, inawahusu, na ndio hiyo imekuwa ikijengwa. Watu wanaona uchaguzi ni kwa ajili ya wanasiasa, kumbe ni kwa ajili ya wananchi.
Hapana.
Na nataka kujenga hoja hiyo.
Nakuuliza kwa maana ya kwamba wakati mnapokipigania kitu pakiwa na kundi dogo la watu linaloelewa na liona tatizo, kwa sababu unahitaji watu wengi zaidi wajue ili hata ile pressure iwe ni kubwa. Ndio msingi wa swali langu.
Yes. Ninachotaka kusema ni nini? Wajibu wa vyombo vya habari ni kuelimisha pia. Unapokaa hapa wewe Sudi nani Masudi na Siza na Feti, mara ngapi mnaelimisha wananchi kuhusu katiba?
Masud.
Mara nyingi.
Pengine mnataka kuelimisha, sizungumzii wewe kama wewe, yani nazungumzia vyombo vingine vyote vya habari. Watu wanajiquestion, ndio pale niliposema handbrakes ni nyingi, watu wanaogopa kusema ukweli. Kwa hiyo lazima sisi wote tujue hili jambo, nchi ikiharibika haimharibikii Heche. Tukipata katiba nzuri itakayolinda rasilimali zetu, itakayolinda bandari, madini na everything that we have, itakuwa ni kwa furaha yetu, ni kwa manufaa yetu sote kama nchi. Kwa hiyo lazima sisi tunafanya wajibu wetu, ndio maana tunafanya maandamano kudemand hiyo katiba ili tuwe na katiba itakayotoa uhuru na kubadilisha maisha ya watu kwa haraka.
Najua
Na wewe timiza wajibu na mwingine na mwingine atimize wajibu wake.
muda hautoshi. Unajua tuna Quran, tuna Injili, tuna Zaburi. Hivi ni vitabu ambavyo ni miongozo. Lakini bado unaona kuna udhaifu ndani ya watu ambao wanatakiwa kufata hivi vitabu.
Yes. Yes. Ni sheria.
Maana yake ni kwamba uwepo wa hivi vitabu peke yake hautoshi. Nini kingine kinatakiwa kiwepo ambayo inafanywa na nani?
Enforcement. Enforcement. Kwa mfano neno la Mungu hawa enforce kwa kukuchapa saizi. Kwa mimi ni Mkristo, wanasema mshahara wa dhambi ni mauti. You know very well kwamba ukifanya kosa madhara yake ni mauti. Kwenye katiba
Ikikiukwa katiba,
ni enforcement, kwamba umekiuka katiba, uwe rais utafungwa.
enforcer anakuwa nani?
Enforce ni watu, enforcer ni hawa watu walioko serikalini. Kwa hiyo tukiwa na vyombo ambavyo vimejenga taasisi ambazo zijipende, leo watu hawa enforce kwa sababu mtu anasikiliza, rais anaweza kusema acha hilo, fanya hivi. Lakini rais mwenyewe anapaswa kuwa kwenye joto, ajue. Rais Mkapa alisema kwenye kitabu chake, nilikuwa nakisoma jana, kwamba walichukua fedha za wananchi, waliiba fedha kwenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2005. You can not do that kwa Marekani. Wangeisha fungwa wote, hata akiwemo rais mstaafu angeisha fungwa. Huwezi kufanya hivyo Uingereza, huwezi kufanya hata Kenya, huwezi kuja ukakiri kwamba uliiba. Kwa hiyo tukiwa na taasisi ambazo hazimwangalii huyu ni Heche, huyu ni nani, zinaweza kukuchukulia hatua. Binadamu anaelewa kabisa madhara kwamba nikifanya hivi madhara yake ni hii. Kwa hiyo lazima tuwe na katiba ambayo itatengeneza vyombo vya enforcement ambavyo itatengeneza uhuru wa mahakama. Leo mahakama haiwezi kuwa huru kuhukumu kwa sababu rais anaweza kumpigia jaji mkuu akamwambia wewe listen, nitakutoa hapo usiku. Lakini Kenya hawezi kufanya hivyo kwa sababu jaji mkuu hateuliwi na rais. Kuna Judicial Service Commission inamteua kwa sifa, alafu rais kazi yake ni kumwapisha tu, na hana mamlaka ya kusema na kuapisha au sikuapishi. Hana uwezo wa kumtoa. CAG wa nchi yetu alitolewa. Sasa hiyo ni message ilikuwa inatumwa kwa CAG mwingine ajaye kwamba ukiichokonoa serikali tutakutoa. Sasa lazima tuandike katiba inayomlinda CAG, security of tenure, ili mtu ajiamini. Kwa hiyo ndio maana tunasema katiba ndio solution ya matatizo mengi karibia yote tulionayo. Na sisi kwa sababu tuna rasilimali, tukipata katiba nzuri inayojenga democracy, kesho yake nchi itakuwa tajiri na kila mtu ataishi vizuri.
Asante sana Heche kwa muda
Thank you so
Tunakushukuru sana kwa
wako.
much, nawashukuru sana kwa kunialika.
muda wako. Karibu tena wakati mwingine.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante.
PowerBreakfast.